نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الكرام، enyi ndugu watukufu wa Islam, kila tunapokutana katika majlis tukufu aliyoiasisi mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kupeleka wingi wa shukrani kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Papo hapo ni kuzidi kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo, biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaendelea na darsa yetu ya Quran tafsir, ikiwa tumesimama katika Suratul Fajr aya nambari 5. Ama kwa hakika katika hii aya nambari 5 imetupelekea tupate mafunzo mengi mno, na ndio maana Allah tabaraka wa taala ametusimamisha hapa. Kwa hiyo basi, hapana shaka siku tutakapong'oka hapa kwenda mbele, kwa kweli tutakuwa tumepata faida kubwa mno, na tumuombe Allah tabaraka wa taala tuvune katika faida hizo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalin ashr wash-shafi wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Maana ya aya hiyo tano ya tano, Allah tabaraka wa taala baada ya kuapa ndani ya aya nne hizi za mwanzo wa Suratul Fajr, aya nambari 5 ina msisitizo mkubwa. Kauli yake Allah tabaraka wa taala, hal fi dhalika qasamu, je, haijawa mazingatio katika viapo hivi, lidhi hijri, kwa watu wenye akili. Kina nani hao watu wenye akili? Watu wenye akili ni Watu wenye kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, kwanza wanaviangalia vile ambavyo Allah ameviumba, jua, mwezi na athari ya hivyo alivyoviumba Allah. Ndivyo vitu vilivyotajwa katika viapo, kwa maana ndani yake Allah amelitaja jua kwamba lenye kuonyesha nyakati, mwezi wenye kuonyesha masiku, pamoja na zile nambari, kwa maana mizunguko ya jua pamoja na mwezi inakwenda kwa idadi maalum, na ndani ya mizunguko hiyo inaleta athari katika yale mapishano ya usiku na mchana, usiku na mapambazuko ya alfajiri. Yote kwa yote ni athari ya vile ambavyo Allah ameviumba. Kwa hiyo watu wenye akili, ulul albab, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wanamtaja Allah hali ya kuwa wamesimama wa qu'udan, hata wakikaa kitako, wa ala junubihim, na hata wanapolala ubavu ubavu. Mtu kutokea katika harakati zake za kimaisha, njiani anapotulia na hata anapokwenda kulala kitandani, bado ulimi wake unamtaja Allah tabaraka wa taala. Wa ala junubihim, anapolala ubavu. Lakini dhikri hii inaambatana na tafakkur ya vile ambavyo Allah ameviumba. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, wanakuwa na tafakuri ya vile alivyoviumba Allah na athari ya vile alivyoviumba. Mwisho anasema rabbana ma khalaqta hadha batila. Simama kwenye kituo hicho. Ee Mola wetu mlezi, hukuumba hivi vitu bure bure, kwa maana hivi ni vitu ambavyo vina mnasaba na maisha ya mwanadamu, kwa sababu huu ulimwengu huu Allah ameumba kwa sababu ya kiumbe mwanadamu aje kuishi katika dunia hii. Kwa hiyo vyote ambavyo vimetangulia kuumbwa kabla ya kuja mwanadamu vina mnasaba na kiumbe huyu mwanadamu, ndio maana akawataja. Kwa hiyo ma khalaqta hadha batila, hujaumba hivi vitu bure bure. Na ndio maana tukaja kukuta kama vile ambavyo mwezi unapita katika vituo na jua linapita katika vituo, basi na hata mwanadamu vile vile maisha yake anapita kwenye vituo pia, kwa sababu mlengwa ni mwanadamu. Ma khalaqta hadha batila, hujaumba hivi vitu bure bure. Subhanaka, umetakasika, umetakasika na kufanya mambo ya mchezo mchezo. Faqina adhaban nar. Weka mstari hapa. Akili ya mwanadamu inapofika kutafakari kiyama na malipo, imegonga mwamba. Hapo ndo mwisho hapo. Faqina adhaban nar. Mwanadamu huyo anamdhukuru Allah na anatafakari kutokana na alivyoviumba Allah. Mwisho anasema ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Hukuumba hivi vitu bure bure, hivi vitu vina mnasaba mkubwa wa mwanadamu na maisha yake kila siku. Faqina adhaban nar, basi Akili sasa imeshagonga, palipobakia faida utakayoipata kwa tafakuri yako itakuja katika maisha yako ya kila siku. Ndio maana kupatikana kina watu wanaoitwa Nabii Khizri, Nabii Musa. Fikra yao na tafakuri yao ya akhera iliyokuwa kubwa mno, na ndio maana Allah akawapa ilmu ya ajabu katika maisha yao ya kila siku. Hiyo ndio siri ya kupata elimu. Tazama Sura Al-Fatiha, alhamdulillah. Allah ameanza alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa kwa ukamilifu zinamstahikia Allah, Mola mlezi wa viumbe. Ar-Rahman Ar-Rahim, dhikri hiyo majina ya Allah, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kwa hiyo utamshukuru Allah, utamshukuru, utamdhukuru, lakini mwisho utafika Maliki yaumiddin. Ukifika hapo ushagonga, mfalme wa siku ya malipo. Na maana siri ya kupata ile khubra ni kuitafakari siku ya malipo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura Duha anaambiwa walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Anapelekwa moja kwa moja akhira kwenye malipo. Kwa maana akili ikifika huko, akili ya mwanadamu ikigonga huko, ina maana faida itarudi katika miamala yake ya maisha ya kila siku. Ndio maana katika sura Fatiha ilipogonga Maliki yaumiddin, ushafika mwisho, sasa unarudi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unarudi katika amali, kuanzia zile amali za ibadat pamoja na muamalat. Na ndani ya amali utapata ile nishati ya ufahamu. Nishati hiyo ndio inaitwa hijri. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Umeelewana? Basi kutokana na vitu viwili, kwanza ule mnasaba wa vile alivyoviumba Allah na maisha ya mwanadamu, kwamba mwanadamu anapita katika vituo kama vinavyopita katika vituo vile ambavyo Allah ameviumba. Hilo la mwanzo. Na la pili, focus ya mwanadamu anapomdhukuru Allah mpaka akaitafakari siku ya malipo, mwanadamu huyu sasa katika amali za kila siku Allah anampa kitu kinaitwa khubra, jicho la hatima. Kwa sababu kama unaweza kuitafakari kiyama ambacho ndo hatima ya mwisho wa mwanadamu, basi hizi hatima ndogo ndogo hizi fainali uzeeni hazikusumbui hizi, sababu akili yako imehama, imekwenda mbali zaidi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahimiza watu wakifikirie sana kiyama, kwa sababu akili ikigonga huko, basi faida itapatikana katika maisha ya kila siku. Basi kutokana na pointi hizo mbili, tukaenda katika kisa cha Nabii Musa pamoja na Nabii Khizr, kwa maana tunakwenda kukutana na watu wenye khubra na tunavikuta vile vituo ambavyo mwanadamu anapita katika maisha yake. Tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza tunakutana hawa watu wenye khubra, jinsi walivyokutana, nini kimetokezea, na vile vile tunaanza kudodosa vile vituo ambavyo mwanadamu anapita katika maisha yake. Nafikiri tumeelewana. Jambo la msingi, kila tunaponyanyua unyayo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi tukumbuke wapi tulikanyaga na wapi sasa miguu yetu imefika. Tusiende mbele tu. Tumeelewana? Basi katika kisa cha Nabii Musa na Nabii Khizri kuna jambo moja kubwa sana tumeligundua. Mwanadamu hata awe na khubra kiasi gani au hijri, lakini Yule kijana aliposahau samaki, na hata Nabii Musa mwenyewe aliposahau yale maelekezo aliyopewa na mwalimu wake, fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Wote hawa walisahau, wote hawa walikumbwa na mughafala. Lakini kama vile haitoshi, jambo hili hili tukalikuta kwa yule mwanadamu wa mwanzo kuumbwa, Nabii Adam naye, kwa maana naye alipewa maagizo sasa. Aliambiwa, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqrabu hadhihi shajara. Kama vile Nabii Khizri alipompa maelekezo Nabii Musa, basi na Nabii Adam alipewa maelekezo vipi aishi katika ile pepo. Akaambiwa, wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Nabii Musa alijibu, satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Basi na Nabii Adam kana kwamba alijibu hivyo hivyo, yale alimwambia wala taqrabu hadhihi shajara, basi kana kwamba alijibu satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Alikuwa na dhamira nzuri kabisa, lakini nini mwisho wake? Alifanya kile kile alichokatazwa, na Nabii Musa akafanya kile kile alichokatazwa. Tunapata kujua nini? Ghafla ni sifa ya mwanadamu. Ndio maana tukasema katika darasa iliyopita, mwanadamu awe atakavyokuwa ataghafilika tu, iwe mghafala utakaotokana na sheitani akamsahaulisha au bimashiatillahi, lakini mwanadamu atakuwa ni mwenye kughafilika tu. Na hapa kwenye kughafilika ndo msingi wa kufanyika kosa ama dhambi kwa mwanadamu. Hapa aingie shetani asiingie, lakini hapa kwenye mghafala hapa ndio msingi wa kufanya makosa, na hapo hapo ndo msingi wa hukumu yake mwanadamu. Umeelewana? Ndio maana tukaenda katika Sura Al-Baqara, kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, mkidhihirisha katika nafsi yenu au nafsi zenu au mkificha, Allah anaanza hesabu yake hapo. Asili ya dhambi itaanza hapo na asili ya hukumu itaanza hapo hapo. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah atamsamehe anayemtaka na atamwadhibu anayemtaka. Umeelewana? Kwa hiyo asili ya dhambi ya mwanadamu inaanzia katika dhamira ya nafsi yake. Pale kwenye dhamira pale ndio penye asili ya dhambi, na ndani ya dhamira hiyo hiyo tayari ndiyo asili ya hukumu, aidha asamehewe au aadhibiwe. Masahaba ilipoteremka aya hiyo walishughulika sana, nasema mtu hata hajafanya kitu kimepita katika nafsi. Tunaambiwa kama mtadhihirisha yapitayo katika nafsi au mtaficha, hesabu inaanzia hapo. Mambo haya vipi? Kumbe siri iliyokuwepo hapo, wanadamu asili ya kufanya jambo, kwanza kitu kinapita katika nafsi. Huwezi ukafanya jambo ambalo halijapita katika nafsi. Umeelewana eh? Kwa hiyo pale kwenye nafsi ndipo inapoanza hukumu ya mwanadamu. Wakatolewa wasiwasi, wakaambiwa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa wasa, wasa wa ile hali ya utekelezaji.
Umeelewana? Ile hali ya utekelezaji wa lile jambo, laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat, nafsi itapata jema katika lile ambalo nafsi itachuma ambacho mtu amefanya sasa amali, au italipwa dhambi kutokana na kile ambacho imechuma ambapo mtu sasa atafanya katika amali. Lakini kufanya kwake mwanadamu kunaanzia katika nafsi yake, na hukumu inakuja huko huko. Nini ilikuwa dhamira yako kabla hujafanya kitendo? Hapo ni kwenye kesi. Umeelewana? Ikapatikana hiyo, fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha. Baada ya kufika katika eneo hilo, eneo la mughafala, ndio maana tukienda katika kisa cha Nabii Yusuf ili kwenda kuziangalia zile dhamira kabla ya ufanyaji wa kitendo. Kwa mwanadamu kabla hajafanya kitendo inaanza dhamira. Dhamira yake kama ataidhihirisha au ataificha, Allah anaanza hukumu yake pale kwenye dhamira. Tayari. Kwa hiyo mwanadamu awe atakavyokuwa ameumbiwa mughafala. Mughafala una maana pana, tulisoma katika darasa zilizopita. Kuna kusahau kwa maana unasahau kitu baadaye unakumbuka, lakini kuna kusahau kwa maana ya mughafala, Allah anakushusha ile yakini yako, unajikuta unafanya jambo ambalo limekatazwa. Yaani Allah anaiteremsha ile yakini. Sasa kule kuteremshwa yakini kule ndo kunaitwa kusahau. Tukatoa mfano msiba, siku ya kwanza utalia, siku ya pili afadhali kidogo, siku ya tatu uko vizuri. Si kama umesahau kwa maana umefiwa, imeshushwa ile yakini. Basi ule ushushaji wa yakini ndio unaopelekea mughafala mtu akatenda jambo ambalo si dhahiri. Mtu anapozini si kama kasahau kwamba zinaa haramu, hajasahau, imeteremka yakini ya ubaya wa dhambi ya zinaa, imeshuka ile, madhali imeshuka ile, sasa anajikuta anafanya kile kitendo. Sasa hapa iliposhuka hii yakini, kabla ya kufanya kitendo, nini ilikuwa dhamira yake? Kuna mwingine anafanya akili yake inakuwa tension tu, jeuri tu, na kuna mwingine anafanya imeteremka ile yakini kutokana na mughafala. Sasa hawa hukumu zao zitaanzia hapo. Je, kafanya kwa jeuri, haogopi kitu yale, au kafanya kwa ile yakini imeshuka, umekuja mughafala. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Ala kulli hali, mkificha yale yaliyopita katika nafsi zenu au mkidhihirisha, Allah anaanza hesabu yake. Yale. Kwa hiyo kabla ya kitendo kwanza inatangulia dhamira. Kwa hiyo hapa pana maswali mengi hapa. Yale. Hapa pana maswali mengi, mwanadamu anaweza akajiuliza mambo mengi tu. Sasa ili kwenda kuoneshwa practically ya mambo haya na kuyajibu yale maswali ambayo mwanadamu yatamtatiza, Allah anatupa katika kisa cha Nabii Yusuf. Twende katika aya nambari 7 Sura Yusuf. Aya nambari 7 Sura Yusuf. Kauli yake Allah tabaraka wa taala aliposema, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, kwa hakika imekuwa ndani ya kisa cha Nabii Yusuf wa ikhwatihi, na ndugu zake, ayatun, kuna dalili, lisailina, kwa watu wenye kuuliza na kutaka kujua mambo. Kuna mambo yamejificha katika maisha ya Lakini wewe unayasikia tu maneno yake na unamuona yeye mwenyewe, lakini zile dhamira unakuwa huzijui. Na hizi dhamira hizi ndio asasi za kufanya kile kitendo, na hapa ndipo inapoanza hukumu ya yule mtu. Sasa mtu ambaye Allah amempa khubra, Allah akikupa khubra basi hudanganyi kirahisi. Utamuona mzee Yakub anakumbana na watoto wajanja kweli kweli. Kwanza wanajua kuzungumza na wanajua kupanga mipango, lakini sasa huyu mzee huyu ana ile khubra, na khubra ameipata kutokana na dhikri ya kumdhukuru Allah na kutafakari vile alivyoviumba Allah. Kwa hiyo akawa anayafahamu mambo maradufu kuliko anavyoyafahamu wanao, kama alivyokuwa akiyafahamu mambo maradufu Nabii Khizri kuliko alivyokuwa akifahamu Nabii Musa. Haya mambo tuende nayo kwa pamoja, sio tukafika pahala tukaona bora maalim ameacha huku sasa anakwenda huku. Safari yetu ni ile ile, tayari safari yetu ni ile ile moja. Wallahi thumma wallahi, hakuna jambo zuri kwa mwanadamu zaidi ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na ndani ya kumcha Allah mwanadamu anatakiwa amdhukuru Allah tabaraka wa taala, na katika dhikri au na tafakuri ya vile alivyoviumba Allah tabaraka wa taala, na ndani ya tafakuri ihame kuikumbuka siku ya malipo vile vile. Hapo ndipo atakapokaa sawa katika amani. Kuna watu wanaibiwa kirahisi, kuna vijizi vijizi hivi vinakujia vinakubabaisha, maneno haya anakuambia hivi anakuambia hivi, anakuchota ile akili yako, mara unaingia ndani unampa 200,000, unaingia tena unampa 300,000, anakuambia hivi haitoshi, unaenda kukopa sehemu za jirani, unamiminia. Akikata kona tu ndo akili yako inarudi, hapa ushapigwa. Mjini hapa umuoni tena huyu. Tayari. Kwa nini watu wanadanganywa kirahisi rahisi? Kwa sababu watu si wacha Mungu, watu hawana dhikri, watu wako bize na maisha zaidi. Hana muda wa kuleta istighfari mtu, hana muda wa kumsalia mtume mtu, hana muda wa kukaa itikafu katika msikiti. Subirini mpigwe, na mtapigwa kweli. Itakuwa jamaa anatumia kiini macho, wala si kiini macho, akili sio mtaja Allah tu, kudanganyika inakuwa rahisi. Timing tu, umeelewa? Ni timing, hana uchawi hata mmoja. Mtu anaweza akaibiwa nyumbani kwake, mtu akaja akaiba kila kitu, yeye na mkeo wamelala fofofo, wakizindukana TV haipo, begi haipo, feni haipo. Do, itakwamba tupulizia dawa, labda bilisi ndo alokupulizia. Na inakuwaje sasa muumini hasa unalala fofofo, inakuwaje wakati unajua katika mapinga pinga ya usiku kuna wakati ambapo unatakiwa usimame wewe? Tokea dunia inaumbwa, mwizi hajapata kuiba katika nyumba ambayo mtu anasimama qiyamul layl. Tokea dunia inaumbwa. Huyo mwizi wenyewe akichungulia akikuona umesimama vile unaswali, mwenyewe anaogopa. Akichungulia anarudi tayari. Kama walivyokuwa watu wa pangoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laiti kama ungeliwaona, watahasabuhum ayqadha wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal wa kalbuhum basitun dhira'ahi bil wasil law ittala'ta alayhim, laiti kama ungeliwatokezewa Ukawaona, la wallaita minhum firara, ungegeuka ukenda mbio, wala mulita minhum ruba, wala usingetamani kurudi kutokana na hofu. Haijawahi kutokezea mtu kasimama qiyamul laili, mwizi anaingia au malaika walioizunguka ile nyumba hata idadi hawana, lakini watu wanalala, laleni tu. Faida ya kulala utaiona kabisa kabisa. Kwa hiyo vision, akili inakuwa na nishati kwa mtu mwenye kumkumbuka Allah, kwa mtu mwenye kumdhukuru Allah, kwa mtu mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ina maana watu wajanja katika ulimwengu ni wacha Mungu. Hao ndio watu wajanja, hawa ndio watu wenye kuifahamu dunia, wacha Mungu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tutaona katika kisa hiki cha Nabii Yusuf, watoto wa Nabii Yusuf wanajifanya ni watu ambao wako intelligent, wanamuona mzee wao dingi, wale wa vijana, huyu mzee huyu tayari una uwezo wa kumzunguka kidogo, si unajua kishakuwa mzee, hawajui kwamba huyo mzee ni mcha Mungu, hazungurukiki. Hanini? Hazungurukiki. Kwa hiyo Allah anasema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, imekuwa katika kisa cha Nabii Yusuf na ndugu zake kuna dalili, kuna majawabu ya maswali ambayo mtu anaweza akajiuliza akayapata majawabu yake. Nini kilitokezea? Kwanza watu walikaa chemba. Jana katika darasa ya jana tulisoma kitu kimoja muhimu sana, ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoomba dua akasema, Allahumma laka aslamtu, kwako wewe nimejisalimisha, wa bika amantu, tazameni mambo hayo, na kwako wewe nimeamini, wa alaika tawakkaltu, na kwako wewe nategemea. Baada ya iman inayofuata ni tawakkul, sababu iman ikiwa na yakini ina maana sasa utamtegemea Allah. Maneno yanakwenda kwa step haya. Wa alaika tawakkaltu wa ilaika anabtu, na kwako wewe ndio marejeo. Tumesema mwanzo wa darasa, unapofika tafakuri yako kiama, ina maana hapo unapiga mstari, kinachofuata sasa ni amali. Akili inapogonga kufikiria kiama, sasa imegonga ukuta. Sasa faida ya akili ile, yani ile khubra, inarudi katika amali, inarudi katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo hata hapa baada ya kuanza kumalizika hii wa ilaika anabtu, sasa ile maliki yaumiddin, ushafika mwisho. Sasa unakuja katika amali, wa bika khasamtu, na kwa ajili yako sisi tunateta. Hapa kwenye utesi, kuteta ndo kunakoibua matendo. Nakumbuka jana katika darasa ya jana. Sasa angalia utesi huu, wanateta kaka zake Nabii Yusuf wamekaa chemba kabisa, tayari kamati maalumu hii sasa imekaa chemba inateta hiyo. Mnaambiwa mnaitwa chumba nambari 7, watu fulani na fulani na fulani mnaitwa chumba nambari 7. Wengine wanatoka kama walivyo. Sasa jamaa wako katika chumba nambari 7 kimya, wanateta hapa. Lakini je, wabikaa khasamtu, tunateta kwa ajili yako au kwa ajili ya shetani? Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Wanateta watu hao. Idh qalu, pale waliposema la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, Yusuf na ndugu yake wanapendwa sana na baba kuliko sisi. Baba anawapenda sana Yusuf na ndugu yake kuliko sisi. Angalia Kuonyesha mapenzi kwa baadhi ya watoto kuliko wengine. Fikiri Nabii Yakubu, viashiria tu vya mapenzi vile vinaanza kuibua jambo linaloitwa hasad. Hata kama mwanao huyu unampenda zaidi, lakini ficha. Au na wake wawili watatu, Sheikh Hamisi, mmoja lazima atakuwa na kugusa zaidi. Kuna ujanja tayari. Mmoja lazima atakuwa anayagusa yale maeneo ya hatari zaidi kuliko mwingine. Lakini pamoja na hayo, tayari itifaki izingatiwe isa kabisa, pita katika utaratibu, waksid fi mashika, pita katika mwendo wa kati na kati, usionyeshe kumili upande mmoja. Ukionyesha hali hiyo ya kumili upande mmoja, ndio italeta mashaka. Wakati mwingine wanawake hawa hawapendi kuolewa ukiweza, kwa sababu wanajua kwa vyovyote vile utamili, wanaona hivyo tu, hakuna jingine. Lakini kama nafsi yako utaiweka vizuri, sawa kabisa, utakuwa na dhamira nzuri kabisa, watatulia hawa wanawake. Tunawashutumu bure, leo nawatetea. Dhamira zetu zinakwenda vibaya. Tokea anaoa mtu ana dhamira, sasa ngoja nimkomoe huyu, ala mkomoe kwanza, utaanza kuchezea ngumi wewe, alafu je ukomoaji wako. Watu wanapigwa wanakung'utwa kweli kweli watu. Sasa kuna wanawake wana nguvu. Si haraka. Kila ukijipanga ukakutupa chini. Huyu vipi? Kwa vipi? Yeye nguvu zake mwenzake anazifuga tu ndani, anazifuga tu. Wewe unazitumia, anafuga tu. Utamweza. Kwa hiyo dhamira ndio yenye kuharibu mambo. Tokea mwanzo dhamira zinakuwa si nzuri, na hukumu inaanza pale kwenye dhamira. Kwa hiyo viashiria vya mapenzi vya mzee Yakubu kwa wale watoto wadogo vinaanza kuibua jambo la hasad. Kumbuka Allah anasema laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailina. Hapa mtapata majawabu ya mambo mengi kabisa. Mwanzo tu unaanza kuona viashiria vya hasadi na sababu ya hasadi ni nini. Wallahi kuna habari nyingine haipendezi sana kuhadisia, lakini ukihadisia panapatikana mazingatio. Na babangu mtu mzima sasa, kutokana na utu uzima wake vile, hana habari yale mambo yaliyopita, hana habari. Sisi unakwenda unamhudumia, unamkosha, unamweka, anaswali na hivi na hivi, lakini tena akili yake sasa kule kwamba yeye hana habari ya kinachoendelea, hawa ndugu sasa wanafanya mambo wanavyotaka wao. Baba hajui kitu bwana, wanafanya wanavyotaka wao. Baba hajui kitu bwana, wanafanya wanavyotaka wao. Sasa juzi niliona mambo ya ajabu sana. Kwenda pale nikamsalimia yule mzee, kuna maneno akaniambia pale. Basi ghafla akaja muuza mikate, mikate ya bofu. Baba akaja akaniambia, chukua pesa kanunue mikate. Sasa dada yangu alikuwa yuko uwani, chukua pesa shilingi 10,000, kamuuliza hii mikate ya shilingi ngapi? Akaniambia mikate ya 2,000 kanunue. Akachukua 10,000. Kenda nunua mikate ya 2,000. Narudi na mikate, dada yangu anapokeza. Ah, mbona ununua mikate mingi? Nikamwambia kwani nini? Kwa sababu watoto wengi wameondoka hapa, wameenda likizo, haina haja kuna mikate mingine. Nikamwambia basi minne niachie mie, minne utachukua wewe. Ah, tunaenda kwa bajeti sisi. Bajeti tena mbele yangu mie bajeti.
Basi nikatulia pale, nimeganda sasa. Yule dada akachukua ile mikate akaenda kuirejesha kwa wauzaji. Akaambia hii minne ipe elfu yangu, mimi nachukua minne tu. Najitizamia tu dunia. Wakati anaingia na ile mikate anaenda kuiweka, baba akamwita njoo. Yule dada mtu akaja, mpe huyo. Yule mzee hajasikia tunazungumza nini, wala hajui, akili yake hata haipo. Mpe huyo. Sasa kaniangalia, sikumwambia wewe, namwambia ananiletea sasa. Sasa sikumwambia unipe wewe. Baba akasema mitatu chukua wewe, mmoja niwekee mimi. Full stop. Nilichoka, nimo ndani ya msikiti nazungumza hiyo story. Wakati ile hajui kinachozungumzwa, hafahamu hasa. Kama mitatu chukua wewe, mmoja niwekee mimi. Yule dada kama alikuwa na butwa huyo, yeye hajapata mmoja. Kwa hiyo mama akasema, wewe unathubutu kuniambia mimi bajeti nini? Kwa hiyo kama nilikuwa nina mawazo kwamba yale wanaoyafanya wale yana ridhaa ya mzee, sasa fikira hiyo imeniondoka. Kama kanifahamisha mimi hawa kama wana mambo wanafanya, mimi simo kabisa kabisa, kwa sababu hasadi inatokana na vile mzazi anapoonyesha mapenzi na ridhaa kwa kundi la watoto wake, wengine akawadharau. Tunaendelea, kisa tu kimeingia katikati tu. Basi wakasema kwamba la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, wakati sisi ndio vijana nguvu kazi. Hapa tunachota maji, hapa tunatafuta kuni, hapa tunapelekea wanyama katika malisho, hapa tunarejesha. Haya yote baba hayaoni. Vile vidogo vile, vitoto vidogo vile havina mpango wowote, kazi kula tu, anavipenda kuliko sisi. Inna abana la fi dalalin mubin. Ama katika hili mtu kutokujua kipi chenye kumsaidia, akapeleka mapenzi yake, akakipenda kitu ambacho hakina msaada wote, huu ni upotofu wa dhahiri. Kweli si kweli? Jamani, tunaulizana, nimekwambieni hapa tunakumbana na watoto wajanja. Unaweza ukazaa watoto, huyu kafika chuo, huyu form 6, huyu kasomea nini, huyu doktor, alafu wewe baba mtu wewe hata cheti cha form 4 huna. Hawakuzungushi hapa? Eti hakuzungushi? Washatembea pengine katika dunia, washaona mambo wewe hujaona. Huyu mzee bwana hajasoma mzee, tumchukulie tu hivyo hivyo. Unajua mtu kama hajasoma inakuwa mtihani. Wanakuchukulia, wanasema wao wanakuchukulia tu. Siku hiyo nasikia mzee tumchukulie, anasikia yuko nyie mnanichukulia mie. Shekhe, kama huna khubra watakuzungusha, kwa sababu wao elimu yao yote waliokuwa nayo, lakini bila shaka ucha Mungu uko chini. Sasa huyu mzee Yakub alikuwa na ucha Mungu, wakasema nyie pigeni viriki, lakini mie huko ambako mnakwenda mimi nishafika na nisharudi, shika ndugu yenu. Sasa wakanamwambia, wanasema hawa, la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Yusuf na ndugu yake wanapendeza zaidi mbele ya Allah, wakati sisi ndo nguvu kazi, sisi ndo jembe lake.
Inna abana la fi dhalalin mubin. Kitendo cha kutokipenda kile chenye kukusaidia ukakipenda kitu ambacho hakina msaada, huu ni upotofu uliokuwa dhahiri kabisa. Wanateta. Ina maana huo utesi katika point mpaka hapo, katika point wanazungumza. Mmoja akasema, sasa hapa nini tufanye? Uktulu Yusuf, tumuue Yusuf. Shakumuua shakata mzizi wa fitina. Atalia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, atasahau. Uktulu Yusuf au itrahuhu ardha, au tukamtupe sehemu ya mbali kabisa huko asiweze kurudi. Naomba ukimtupa paka usiangalie nyuma. Kuna mtu anakaa mitaa ya Mpendae, akaenda kujitupa paka kizi huko, paka kashinda siku moja, siku ya pili anasikia miau, rudi mbio, akaona hey, sharudi huyu, anaambiwa umeangalia nyuma. Anaambiwa usiangalie nyuma, ukiangalia nyuma unamuonyesha njia. Kuna mzee mmoja alikuwa anakaa na mama yake pamoja na watoto wake. Sasa wale watoto wanamuona yule bibi kero, bibi kawa kero. Wanashirikiana na mama yao kumuona yule bibi kero. Maanake siku watoto wa siku hizi mama yao tu. Shekhe anapanga mipango wanao na mama yao, wewe hujui. Inafika wakati watoto wanakuwa hawapendi mababa zao, wanakuwa mama tu, jitu zima balaa nzima, mama mama. Mbona mimi baba mtu anaambia kitu huyu? Watoto na mama yao siku hizi. Basi watoto na mama yao wakapanga pale, au bibi itabidi ahamishwe bwana. Ahamishwe, ahamishwe. Mama wewe ukimwambia baba akubali. Akina mama wana mbinu zao. Mama yule akamwita kwa mkubwa yule, akamdanganya anavyojua yeye. Hana kubra jamaa. Ukiwa huna kubra bwana utapelekeshwa kweli kweli. Akakubali. Akaenda kujenga kibanda huko. Siku anaambia, mama leo utahama leo kujengea mimi. Haya nipeleke mwanangu. Anapeleka msituni na sasa njiani yule mama anakata kitawi cha mti. Kila sehemu akienda njiani anakata. Sasa mama anakata vya nini vitawi? Kwenda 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 kila baada ya sehemu anakata. Mpaka akafika huko mbele huko. Anamuonyesha mimi ndo utakaa bwana, lakini usiwe na wasiwasi, mimi kila siku nitakuja na hivi hivi hivi. Bali hivyo. Mwanangu sawa, nimeshafika, lakini nakuuliza swali moja. Swali gani? Unajua kwa nini mimi nilikuwa nakata vile vitawi vya mti kule njiani? Akasema sijui. Usije ukapotea njia wakati unarudi uko mbali ati. Kwa hiyo vile vitawi vitakusaidia tu wakati unarudi mpaka utafika kwako. Kaambia nimekubali. Manake wewe kadiri unavyonitupa mimi nakufikiria wewe usije ukapata taabu mwanangu. Mama basi turudi, turudi nyumbani, turudi. Nikamwambia mimi nishafika. Turudi, turudi. Akamrejesha nyumbani. Umeelewana? Naam. Kwa hiyo basi wakasema au mkamtupe sehemu ya mbali. Tumefika hapa eh? Au itrahuhu ardha, mkamtupe huko sehemu ya mbali. Yakhlu lakum Wajhu abikum, ile heshima kwa baba yenu itarudi. Tayari ile heshima kwa baba yenu itarudi. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na baada ya kitendo hicho mtakuwa watu wema tu. Kumbe baba atalia siku ya kwanza, pili, ya tatu, baadaye mambo yatatulia tu. Wanateta hao. Haya, qala qailun minhum, akasema msemaji. Kuna wengine wale katika wale watu majusuri, kuna watu wengine wana imani imani ndani. Akasema mmoja msemaji miongoni mwao akasema, la taktulu Yusuf, msije mkamuua, si vizuri. Muue? Usimuue. Ngoja nikupeni fikra nzuri. Wa alquhu fi ghayabati ljubbi, kamtumbukizeni kisimani. Sasa kisimani huko si anaweza akafa hivyo. Mimi naona kamtumbukizeni katika kisima, kisima chenye kina kirefu, ghayabatil jub, kisima chenye kina kirefu. Sasa huko yaltaqithu ba'dhu sayyarati, atakuja kuokotwa na wasafiri, watakuja kumuokota. In kuntum fa'ilina, kama mmekuja hapa mnataka kufanya kitu, fanyeni hivi, au kama mmekuja hapa mnakuja bla bla, shauri yenu, lakini kama mmedhamiria jambo, bora fanyeni hivi, msimuue. Wakakubaliana, sawa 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 sawa. Kwanza imeanza tetesi, ndani ya tetesi kuna dhamira. Sasa kinakuja kitendo. In tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum billah, kidhihirisha yanayopita katika nafsi au mkificha, Allah anaanza hesabu, kwa sababu haya yaliyokuwemo katika nafsi ndiyo yatakayozaa kitendo. Wakakubaliana tayari, washaazimia jambo. Sasa wanakwenda kwa baba yao. Kala wakasema, ya abana, ewe baba yetu, malaka, kwani wewe una tatizo gani wewe mzee? La taamanna ala Yusufa, kutuamini tukaondoka na Yusuf. Kila siku tukisema tunamtaka ndugu yetu unatubania. Kwani wewe baba, sasa fikira zako usije kuona fikira mbaya na sisi wewe. Wa inna lahu lanasihuna, sisi tutamnasi, tutakaa naye vizuri, tutambembeleza, tutamlinda. Tatizo lako nini wewe baba wewe? Mzee ana khubra kama Khizri, anawatizama. Unajua wale wanao wale unakuwa unawajua mmoja mmoja ana faili lake. Sasa kila akiwatizama hivi, hizi picha hizi hey. Lakini wakasema maneno mazuri, wakaendelea, arsilhu mana, tuachie twende naye huyu, ghadan, kesho asubuhi tutoke naye, yarta wa yalab, atastarehe na atacheza. Wa inna lahu lahafidhuna, tena sisi jicho letu tunamwangalia yeye, tunamhifadhi ndugu yetu bwana. Mzee Yakubu fikiria, akasema, qala, akasema inni la yahzunani, mimi hainihuzunishi antadhhabu bihi, kuondoka naye hainihuzunishi, lakini wa akhafu, lakini ninachokiogopa mimi an yaakulahu dhiibu, asije akaliwa na mbwa mwitu, kwa sababu huko huko mnakosaka, huko mnakocheza kuna mbwa mwitu wakali. Vuta picha, dunia siku hiyo ilikuwa msitu, tena msitu kweli kweli, wanyama walikuwa wakali, wanasia. Unaweza ukatembea pori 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 usikute nyumba. Vijana walikuwa masugu, wakienda kuwinda huko au wakienda kupeleka wanyama, wanaenda maeneo ya mbali kabisa wanakwenda. Wa akhafu an yaakulahu dhiibu, mimi nina hofu asije akaliwa na mbwa mwitu huyu. Wa antum anhu ghafiluna, wakati nyie mmeghafilika, mko huko hamna habari, huko akaja akanyakuliwa.
Katika darasa iliyopita nasema unaweza ukajiona kwamba wewe unatoa mafunzo, unatoa, kumbe unafundisha. Yani kumbe unafundisha technique. Qalu, wakasema la in akala dhibu wa nahnu usba. Ama wewe baba aliwe na mbwa mwitu na sisi vijana mabarobaro tupo. Mbwa mwitu akituona sisi tu anageuza njia. Wa nahnu usba, sisi ni vijana wenye nguvu. Inna idhan la khasirun. Takuwa hatuna maana tena. Wewe aliwe mbwa mwitu ndugu yetu, sisi tuko hapo hapo. Takuwa haina maana tena. Mzee akakubali sasa. Akubali. Lakini kuna kitu kinapita katika akili yake, huka. Kuna hawa chini. Lakini ile tawakkul ya kumtegemea Allah mzee ilikuwa kubwa. Anawapa yule mdogo wao, anamkabidhi Allah. Hawapi wao, anamkabidhi Allah. Huyo chukueni. Tupo. Falamma dhahabu bihi, wakaondoka naye. Anacheka wenyewe. Kumzonga yule mzee. Mimi kumzonga mtu hatoki. Jisifu njiani. Wa ajma'u, na wakakusanyika wote kwa pamoja fikra zao, ayajaluhu fi ghayabati aljubi, kwamba wakamtie kisimani. Jambo lote wote wamekusudia jambo hilo, dhamira yao ilikuwa ni jambo hilo, wakamtia katika kisima. Wakaenda kumtia kisimani. Kuna riwaya inasema kwamba wakati wamemchukua yule, wanamtumbukiza katika kile kisima kile, ile wanamrusha katika kisima, wanamwachia. Allah tabaraka wa taala akamwita Jibril, washamwachia. Allah akamwita Jibril akamwambia Yusuf sasa ametumbukizwa katika kisima, hakikisha unakwenda wewe unafika mwanzo chini ya bottom ya kisima kabla hajafika Yusuf. Fikiria ni spidi ya aina gani alitoka na Jibril huko. Wakati Yusuf kishasukuma kishaachiwa huko, basi alipishana na Jibril njiani, wakati anadondoka Jibril kishafika huko chini, anatua Yusuf katika mgongo wa Jibril, ambaye tulia wewe kwenye mgongo wa Jibril. Wakamtumbukiza katika kisima. Wa auhaina, tukamfungulia wahai Musa pale kupitia kwa Jibril ilaihi, akaambiwa latunabbiannahum, utakuja kuambia watu hawa biamrihim hadha, kwa tukio la hili utakuja kuwakumbusha siku moja, wache tu. Latunabbiannahum biamrihim hadha, utakuja kuwakumbusha hawa kwa jambo lao hili. Wahum la yashuruna, hali ya kuwa wao hawajui, washasahau, washapotezea. Utakuja kuwakumbusha hili jambo. Jibril kamzuia Nabii Yusuf. Tumeelewana eh? Basi wafanya biashara wanasafiri kuelekea Misri, wakapita katika kisima kile ili kuchota maji na hivi na hivi, ili waendelee na safari. Ni safari huko. Mwisho wajaa abahum, wakenda kwa baba yao ishaa jioni, washafanya tukio. Yabkuna, wanalia, wamelazimishana walie. Baba analia, sema sasa inna lillahi, nilijua mie Allah karibu. Wanalizana, nasemaje wanangu? Yusuf hayupo. Kalu akasema ya abana, ewe baba yetu, inna dhahabna nastabiq, sisi Nenda kufukuzana huko. Watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusuf pale tulipoweka vitu vyetu pale, nguo na hivi tukamweka pale, sisi tukaenda zetu huko. Akaanza kulia, endelea, imekuwa analia. Ala tena ikawaje? Faakalahu dhibu, ameliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimu'min. Sasa yule mzee anawatizama vile wanavyosema, jicho la moyo linatizama zaidi kuliko jicho hili. Anawatazama sasa, yule anajishtukizia, yule anatizama, akaambia wama anta bimu'min, tunajua hutotuamini baba, tunajua hutotuamini. Walau kunna sadiqina, japokuwa tunazungumza ukweli halisi, lakini tunajua hutotuamini. Akakimya. Ehe, ushamaliza eh? Janja hujaanza leo, janja huu haujaanza leo, wamepita watu wajanja, sisi tunaiga tu. Na wacha Mungu vile vile wamepita watu wacha Mungu, sisi tunaiga tu. Kama ni elimu vile vile wamepita wanazuoni wa kweli, sisi tuna baba tu. Kwa hiyo dunia hii imejichokea, sisi tunaiona mpya, hamna kitu. Bas wajao bikamisihi bidami kadhib, wakaja na kanzu ya Yusufu wameipaka damu ya uongo ya uzushi. Yesu mnatengeneza asali alafu mnamtia nyuki. Asali si ya nyuki, inatengenezwa asali ya kimagumagu, alafu anatiwa nyuki mle. Watu washapita huko kama asali ya nyuki hii, kuna vitu kule kumwekea kweli nyuki. Bahati mbaya hamna khubra, inakuwa mtihani. Basi wakaja na ile kanzu ina damu ya uongo, wakamuonyesha baba yao. Sikiliza mzee anazungumza nini. Qala, akasema bal sawwalat lakum anfusukum amra, bali nyinyi nafsi zenu zilidhamiria kitu kwanza. Arudi katika ile dhamira ya nafsi, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu. Inawezekana ajali imetokezea kweli, inawezekana kweli, inawezekana si kweli, lakini bado tuhuma nazirejesha katika nafsi zenu. Toka mnaondoka naye hapa, mlikuwa mna dhamira yenu, sijui kitu gani. Umeelewana eh? Mganga akikuona tu unakuja, akishakuangalia ule muda uliokuja, siku uliokuja, anajua jamaa huyu kaharibikiwa, hajui jambo gani, lakini formula inaonyesha kwamba huyu jamaa huyu kaharibikiwa. A'udhu min sharri. Bal sawwalat lakum anfusukum amra, bali nafsi zenu ziliwazaini fanye kitu. Nafsi fasabrun jamilun, mimi naweka subira njema kwa Allah. Sabrun jamil. Kwani kwa sababu wallahu almusta'an, Allah ni mwenye kutegemewa, ala ma tasifuna, kutokana na hayo mnayojidaia nayo mbele yangu. Yote hayo mimi namwachia Allah. Huku limefungwa, hana mjadala na wao. Binadamu tuna haraka tu sisi, kila kitu kinahukumiwa hapa.
Yale Nabii Yaqub anafunga buku. Oh. Fasabrun jamilu wallahu musta'anu ala ma tasifun. Naweka subira njema kwa Allah. Allah ni mwenye kutegemewa zidi ya hayo mnayoyazungumza. Mimi namtegemea Allah. Khubra hiyo. Umeona hiyo? Zama tunajifunza mambo haya. Vision alikuwa nayo Nabii Yaqub kama ya Khidr. Kitendo hichi kimeshawishiwa na nafsi. Tumeona kitendo kimeshawishiwa na zile nafsi. Kwa hiyo Nabii Yaqub akajiegemeza kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa basi, kutoka hapo sogea mbele ya kisa chetu, njoo zako mpaka katika aya, naam, katika aya nambari 63. Katika aya nambari 63 kilichoendelea hapa katikati, baada ya siku kupita, Nabii Yusuf amekisha okotwa akapelekwa Misri huko. Misri kule akawa analelewa katika nyumba ya bwana mkubwa, nyumba ya mfalme, akawa yumo. Zikaja siku za njaa kule Misri, kulikuwa kama ndo makao makuu, wana stoki kubwa ya chakula. Hivi vitongoji vingine hivi vikawa vimeshikwa na ukame. Sasa Nabii Yusuf aliwekwa akawa yeye ndo mweka hazina, na sababu ya kuwekwa mweka hazina, siku moja mfalme aliota ng'ombe saba walionenepa wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Akaenda kuchukua Nabii Yusuf gerezani, akaamua atoe fatwa hiyo ndoto. Akaambia itakuja miaka 7 ya mavuno, tavuna vizuri, lakini mbele itakuja miaka 7 ya ukame. Kile ambacho mtakachovuna mkihifadhi vizuri kije kuwasaidia katika hii miaka ya ukame. Swala hilo likatokezea kweli. Ilipotokezea, yeye Nabii Yusuf akawa ndo mweka hazina, stock ya chakula. Sasa watu wakawa wanatoka katika vitongoji mbalimbali wanakuja huku makao makuu, huku mji mkuu, wanaleta bidhaa zao, wao wanapewa vyakula wanakwenda, wanaleta bidhaa zao wanapewa vyakula wanakwenda. Sasa Nabii Yusuf alipoona wale ndugu zake tu aliwajua, jamaa wanakuja na wao, wanaingia pale, wanachora. Siku ya kwanza akawapimia vizuri vipimo vile, akawapa nyongeza, kama nendeni. Siku ya pili akamwambia, lakini mtakapokuja mje na huyo ndugu yenu wa mwisho. Akamjua akasema, haya itakuwaje ndugu yenu wa mwisho mletee, na mkija nitakupendeleeni zaidi. Siku ile ile zile bidhaa zile waloleta pale kubadilisha, aliwatia katika mizigo yao na chakula akawapa, akamwambia nendeni. Kumbe akawa anamvuta sasa yule ndugu yake aje pale. Tazama sasa hiyo picha sasa. Waliporudi na mizigo yao vijana wale, falamma rajau ila abihi, Yakubu yupo mkongwe tayari, akikaa anamkumbuka Yusuf, lakini analeta istighfari dhikri, basi mzee hana tabu. Wakarejea kwa baba yao, kala wakamwambia, ya abana, e baba yetu, munia minna alkaila, tumefanyiwa hisani katika vipimo, yani Jamaa mwenye kupima mambo ya kwenye stoki anatupenda kweli kweli. Sisi anakuwa anatuongezea stoki, anatupa stoki ya zaidi. Tazama leo tuna vyakula tele hapa. Basi fa arsil maana akhana, hebu tukienda safari ijayo tupe huyu ndugu yetu twende naye. Zamani mambo hayo. Tayari unajua wakati mwingine ukiharibu CV inaleta taabu. Pengine sasa hivi wala hana dhamira mbaya wa vijana, lakini CV ushaharibu. Fa arsil maana akhana, hebu tuache ndugu yetu twende naye. La naktal wa inna lahu lahafidhuna, sisi twende tukapate vipimo vya ziada na sisi tutakuwa ni wenye kumhifadhi ndugu yetu. Wanamuomba ndugu yao katika sampuli tofauti kidogo na ile ya mwanzo. Sasa mzee huyu ana reference. Unajua dunia hii mambo yanajirudia rudia. Qala, akasema hal amanukum alaihi, sitokuaminini kwa juu ya ndugu yenu huyu, illa kama amantukum ala akhihi min qabl, isipokuwa kwa namna ile ile nilivyokuaminini ndugu yake kabla huko nyuma. Sitokuaminini isipokuwa katika njia ile ile, sidanganyiki mie. Kama nilivyokuaminini kwa Yusuf ndivyo nitakavyokuamini kwa huyu. Sasa mtajua wenyewe kama na huyu ataliwa na mbwa mwitu. Haya, tuone. Fallahu khairul hafidhan, Allah ndo mbora wa kuhifadhi, wa huwa arhamur rahimina, na yeye ni mbora wa kurehemu. Chukueni huyo. Maneno mazito kama alimwakabidhi Yusuf kwa ajili ya Allah, sasa na huyu nakupeni kwa ajili ya Allah. Ya Allah, jamani, tusije tukafanya kosa. Haya Yusuf, haya tuseme ndio ameisha. Hayajaisha kihivyo, lakini tuseme ameisha. Lakini tusije tukafanya kosa, tumchukue kwa nidhamu huyu. Basi walamma fatahu, walipofungua ile mizigo yao, fatahu mataahu, walipofungua ile mizigo yao, wajadu bidha'atahum ruddat ilayhim, wakakuta zile bidhaa zao zilizopeleka kule wabadilishiwe zimerejeshwa katika mizigo yao na chakula wamepewa. Qalu, wakasema ya abana, e baba yetu, ma tabghi, unataka nini tena baba? Tizama, tizama, unataka nini tena baba? Hadhihi bidhaatuna, tizama bidhaa zetu hizi hapa tumepeleka kule, ruddat ilaina, tumerejeshewa na chakula tumepewa. Wanamiru ahlana, watu wetu watafurahi. Wanahfadh akhana, basi amini tutamhifadhi ndugu yetu sisi. Watazdadu kaila ba'ir, na tutazidishiwa shehena ya ngamia mwingine, tutazidishiwa huko mbele. Dhalika kailun yasir, na haya ni mambo mepesi kwa yule bwana, ni mtu mwenye imani. Ukitupa huyu tutazidishiwa shehena ya ngamia mzima tutapewa, kwa sababu yule ni mtu mwenye imani na haya mambo kwake ni simple, anatupenda sana sisi. Qala Nabii Yakub akasema, lan ursilahu, sitakuruhusuni mwende naye, maakum, pamoja naye nyinyi, hatta tutuni mawthikan min Allah, mpaka tutiliane mkataba kwa Allah. Yani mkataba la taatunani, mtanirejeshea huyo, la taatunani, kwamba huyu mtanirejeshea bihi kwaye, illa an yuhata bikum, labda mzungukwe na maadui, hamna pa kutokea.
Ndio mtanirejeshea mimi. Bas falamma atahu mawthikahu, baada ya kukubali kuchukua mkataba ule, wakakubali kufunga mkataba naye. Qal, akasema neno ya mwisho yule mzee, wallahu ala ma naqulu wakil, Allah kwa kile tulichokizungumza hapa, yeye ndiyo mlinzi wa hicho. Kweli, endelea. Khubra, endelea kuiona khubra. Yani walimwengu hawa wasikuhangaishe. Kuna kipindi nilikuwa nakwenda mkoani, kuna shemeji yangu mmoja alikuwa ananunua ng'ombe Dodoma huko, Samehe huko na pale alikuwa ananichukua. Basi mnafika Dodoma mjini pale, mnalala. Asubuhi kuna gari zinakwenda katika minada mbali Tanganyika kubwa bwana, na hizo njia ziko tafrani, sasa sijui zikoje. Mnapanda hizo gari mnakwenda kwenye jitama huko, kuna sehemu inaitwa Uyole, mnakwenda kule mnanunua wale ng'ombe, mnanunua, mnanunua, kisha kununua sasa mnawapa wale wa Masai, wanapita nao yale maji ya kukata yale, wanatokezea huko kwenye barabara kuu huko, masafa marefu, siku nzima wako njiani na ng'ombe wao. Halafu nyie mnapanda mabasi mnarudi kule mjini, mnarudi kule mjini mnalala. Asubuhi yake ndio mnafunga safari mnakwenda kule yanapofikia magombe, na mnawakuta ng'ombe wenu kambini. Hivi mamilioni ya mapesa kuwapa Wamasai wale. Mimi nilikuwa nasema mimi siwezi, roho yangu hainipi. Manake nikienda kulala huko nitalala moyo unanidunda. Lakini tunamkabidhi Allah. Tena wale wanakuwa wanawajua wale ng'ombe, huyu ana, kwa sababu huyu anawapa 10, huyu 20, huyu wangapi, wote wanakusanya, wanawaita wana usiku kucha sisi tunanyika mpaka wanatokezea huko sehemu ya pili, tunawapa pesa tu kidogo. Kifika kule, hawa wewe wapoe hawa, wewe wapoe hawa, wewe wapoe hawa, tena yanakuja magari yanapakia safari. Sasa kile kitendo cha kuwakabidhi ni achia. Umeelewana eh? Basi kwa hiyo akasema kwamba Allah yeye ndiye atakuwa shahidi kwa haya tuliyokubaliana nayo. Wakala sasa mzee Yakubu anatoa kauli anasema, ya baniya, watakuondoka sasa, enyi wanangu, ya baniya, enyi wanangu, la tadkhulu min babin wahid, kifika Misri msiingilie mlango mmoja. Tekniki hiyo, msiingilie mlango mmoja. Kwani uliwahi kuona timu kwenda kucheza mpira inachupa ukuta? Wanachupa, wanaambia mkipita mlangoni mmekwisha. Huko wote wanapita kule, wanapita kule, wanapita kule. Sijui inakuwa kweli au si kweli. Eti Maalim Shinuni inakuwa kweli? Tayari wakamwambia la tadkhulu, msije mkaingia kupitia mlango mmoja. Wadkhulu min abwabi mutafarriqat, ingieni katika milango tofauti tofauti. Mzee huyo ana logic kubwa kabisa, ingieni katika milango tofauti tofauti, manake msije mkakutwa na hasadi. Kama mmetegwa huku, mmetegwa huku, nyie piteni huku. Atategeka huyu, huyu hategeki, mtasalimika. Nendeni hivyo. Tayari ingieni katika milango iliyokuwa tofauti tofauti. Basi sikiliza maneno yanayokuja hapa. Wama ughni ankum min Allahi min shay'in, mimi sitawasaidia chochote mbele ya Allah, mimi sitawasaidia chochote mbele ya Allah.
Inil hukmu illa lillah, hukumu yote iko kwa Allah tabaraka wa taala. Alaihi tawakkaltu, kwake yeye ndiyo tunategemea. Wa alaihi falyatawakkalil mutawakkilun, na mbele ya Allah wategemee wenye kutegemea. Kimya, sema basi. Walamma dakhalu, pindi walipoingia katika mji wa Misri, min haithu amarahum abuhum, katika ile njia ile ile walioamrishwa na baba yao. Tayari wameingia katika njia ile ile walioamrishwa na baba yao. Hebu yasikilize haya maneno yanayokuja hapa mbele. Wama kana yughni anhum min Allahi min shay. Tayari wama kana yughni anhum, yani huko kuingia katika milango tofauti haikuwasaidia chochote mbele ya Allah. Kuingia huko tayari, wama kana yughni anhum, haikuwasaidia wao min Allahi min shay, kwa chochote, illa isipokuwa kilichowasaidia hajatan fi nafsi Yaqub, ile huruma na imani iliyokuwa katika nafsi ya mzee Yaqub, ile ndio iliwasaidia wao. Ingieni huku, ingieni huku, ingieni, haijasaidia kitu isipokuwa ile imani na huruma iliyokuwa katika nafsi ya Yaqub, ile ndio iliwasaidia wao. Kawaha, kutokana na hukumu za Allah alizozihukumu. Wa innahu, kwa sababu yeye Yaqub la dhu ilmi, sikiza maneno haya. Wa innahu, kwa yeye Yaqubu la dhu ilmi, alikuwa ni mtu mwenye ilmu, lima allamnahu, katika yale tuliyomuelimisha. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Kama Nabii Yusuf akamwambia Khizr, je, nikufuate ili unielimishe katika yale ambayo alikuelimisha Mola wako ya uongofu? Basi na huyu wa innahu ladhu, alikuwa ni mwenye ilmu, alikuwa ni mtu mwenye khibra. Lima allamnahu, katika yale tuliyomuelimisha kutokana na ucha Mungu wake. Walakinna akthara nasi la ya'lamun, lakini si watu wengi wenye kufahamu kwamba elimu inatokana na ucha Mungu. Hawajui watu hivyo, si watu wengi wenye kujua hivyo. Basi muda unaruhusu dakika ngapi? Dakika ngapi? Bado nusu saa. Kwa hiyo tumalizie, tuweke sawa. Basi walamma dakhalu, baada ya kuingia katika ule mji, Nabii Yusuf alikuwa katega wale ma security wake wale wanaoona hao wameingia tofauti papa, watu wangu wao wameingia huko, wameingia huko, wameingia huko. Mle moti ana internet zake, nyie muingie vyovyote anakuoneni. Kuna watu mpendaye hii walivyoizoea hii, ukiingia tu mpendaye atakuona, chochoro zote anazijua, labda si mpendaye, ukiingia anakuona. Basi walamma dakhalu, pindi walipoingia ala Yusuf, walipoingia mle ndani ya mji wa Yusuf, awaha ilaihi akha, Nabii Yusuf akamwahi yule ndugu yake katika hali ambayo wale hawajaona, lakini kala akamwambia, inni ana akhuka, mimi kaka yako. Na mchongo nataka nichonge hapa, mimi kaka yako. Kama Yusuf kapotea ndo mimi. Wale hawaoni pale, hawajamuona, wako hiko ameingia hiko ameingia hivi, katega yule papa, akamwambia maneno ndani ya sekunde chache, kazungumza naye vitu vya msingi. Fala tais, usije ukanyong'onyea, bima kanu yaamaluna, kwa jambo lolote.
Utakalokufanyia hawa watu ni watu hatari. Tayari tafsiri nyingine, fala taitais bima kanu ya'maluna, yani usije ukashtuka kwa jambo lolote litakalokufanyia. Akamweleza. Basi baada ya hapo akawatuma wale watumishi wake, akawaambia hakikisheni hiyo pishi ya kuchotea chakula itumbukizeni katika mkoko huyo dogo, tie wasione, lakini wale tayari. Unapoingia katika nchi za watu, wakati mwingine mtu anafoji pasipoti, yashatangulia yote. Wazungu wataona sote sura moja bwana. Ukitumia pasipoti ya Sheikh Hamisi tena mzungu anasema okay, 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 sie mwenyewe okay, mwenyewe anakuongea kwa hii. Kuingia katika nchi kuna mbinu nyingi sana kumfanya mtu awe residence kwa pale pahala. Tekniki nyingi hazijaanza leo. Sasa Nabii Yusuf akawatuma watu wake, akasema hakikisheni hiyo pishi ya chakula mnaichomeka katika mizigo ya dogo yule. Basi falamma jahazahum bijahazihi, walipokusanya ile mizigo yao pale wakaikusanya pamoja, basi jaala sikaya fi rihli akhi, ile pishi ikachomekwa katika mizigo ile dogo, chwa, hawajaonekana. Jamaa hawajui na ujanja wao wote, lakini hapo wamezidiwa ujanja, watu wajanja kweli kweli. Oh, wanaenda huku wakirudi huku, wanaenda huku na kununua miwa sijui mahindi ya kuchoma sijui na hivi, na wanazunguka zunguka, washakuwa wenyeji pale. Huku jamaa kitu kishachomekwa kichwa. Thumma adhana muadhdhinu, kisha kuna mtu akalingania akasema, ayatuha al-'ir, enyi watu wa misafara, innakum lasarikuna, mmeiba, mmeiba, kumeibiwa, kumeibiwa. Watu humo wanatambatamba humo, wakaanza kuja, kumeibiwa, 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 kumeibiwa. Watu wanaanza kuja huko. Qalu, wale sasa mabwana wajifanya wasemaji sana, waongo wa mwanzo kuja pale. Qalu wa aqbalu alaihim, wakaanza kumkabili yule ambaye anazungumza ile tangazo, wakamwambia madha tafqidun, kwani mmepoteza nini nyie? Mmeibiwa kitu gani? Kwa nini mbona mnatushtua? Qalu, wakasema nafqidu suaa almalik, tumepoteza pishi, pishi ya mfalme imepotea. Waliman jaa bihi, yoyote atakayekuja nayo hii pishi, tunatoa oda hapa, kiongozi kitapatikana, himlu ba'ir, atapata shehena ya ngamia mzima, tunampa yeye bure. Wa inna bihi ra'inu, na mimi katika jambo hilo na dhamini mie, atapewa atakayekutwa na pishi. Kalu, wakasema wale mabwana, tallahi, tunaapa kwa Allah. Sikilizeni, sisi tunaapa kwa Allah, wanasema laqad alimtum, nyinyi mnafahamu, ma ji'na linufsida fil ardhi, sisi hatujaja kufanya ufisadi katika ardhi. Hapa tushakuja si mara moja si mara mbili, sisi mnatujua sisi. Wama kunna sariqina, na sisi hatuwezi kuwa wezi. Kama wameiba watu wengine, sisi hatuwezi tukaiba. Hiyo hisani kufanywa hapa si ndogo. Yule mtangazaji akasema, kala akasema, fama jazauhu, nini malipo yake, in kuntum kadhibina, ikiwa nyinyi ndio waongo. Semeni wenyewe, nyinyi mnasema ni watu wazuri, nyinyi siwezi. Fama jazauhu, nini malipo yake, in kuntum kadhibina, ikiwa nyinyi ni waongo. Kala akasema, jazauhu, malipo yake, man wujida fi rihlihi, atakayekutwa hiyo pishi katika mizigo yake, fahuwa jazauhu, akamatwe huyo huyo. Wakadhalika tayari in kadhalika najzi dhalimina, hivi ndio wanavyolipa wadhalim. Yule atakayekutwa na jambo basi na yeye ndio mhusika. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na Qur'ani, wa yad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Mwanadamu ataweza akaomba dua ya shari kwa spidi kama anaomba kheri.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwa tabia nzuri kwa mtu, man taraka mirara walau kana muhiqa, yule ambaye ataacha mjadala hata kama ana hoja ya kuzungumza, hata kama una pointi za kuzungumza, hebu tulia wewe, kwa sababu kuna mambo wewe huyajui. Kaa kimya, angalia ile movement inavyokwenda. Lakini wao kwa vile waliona wao ni wasemaji, wanajua vya kuzungumza, wakasema sisi sio wezi, sisi tumekuja kwa ajili ya kwa njia ya kheri. Je, kama waongo tufanyeje? Atakayekutwa na mzigo akamatwe huyo huyo. Hapo ndo walipojifunga. Nini kimetokezea sasa? Insha Allah taala, kwa leo tufikie hapa, lakini kikubwa tumeona jinsi dhamira inavyochochea kitendo na Allah analipa kutokana na dhamira. Vile vile tumesoma vile vile kwamba ucha Mungu ndio unaompa mtu vision na upeo wa kuyaona mambo. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie.